Mjiandae manake Mungu ameonya hivi. Ufalme ukitoka kwa Ruto, wakati ataweka nini mamlaka chini, ukipewa watawala wengine wa kidunia, mjitayarishe kwa machafuko ambayo hamtayawezana, yatakuwa machafuko mbaya kabisa. Kwa hivyo habari zenu wana Jacaranda, leo tarehe 13 mwezi wa tarehe 16 mwezi wa 3 mwaka 2025. Matembezi yangu hapa kwenu siku ya leo si yale ya kawaida, na kwa majina naitwa Prophet Mdodok Ararat Star aka Frederick Kamau Mwangi.
Bana wewe umejangana.
Nitajaribu tu kusikiliza ninavyoongea, manake siwezi komboa nini sauti mahali pengine.
Ya mzee wa ongea.
Kuna mambo ambayo yanaendelea kama mnavyoelewa, kila jambo chini ya mbingu lina wakati wake. Kumekuwa kukizungumzwa ama kufuatiliwa uongozi wa World Governance System ambao kwa wakati huu umefika kikomo kulingana na nyakati na majira. Hata ukilinganisha katika Biblia, Daniel chapter 2 verses 20 to 22, Mungu ndiye hubadilisha nyakati na majira. Wakati huu umefika wa kubadilisha utawala wa kidunia. Mungu anataka ufalme wake ufanye kazi kama Yesu alivyoahidi watu wawe wakiomba, Baba yetu aliye mbinguni, ufalme wako uje hapa duniani. Huu ufalme hata ukiufuatilia huu wa dunia ni wa kuwadhulumu bure, manake ni ufalme wa shetani. Na mkitaka kujua maandiko, Yohana mlango wa 10 aya ya 10, tamaa za shetani ni kuimba, kuua na kuharibu. Na msingojee matunda mengine kutoka kwa ufalme wa wakati huu wa dunia. Haya ni mambo yanaongelewa katika Mlima Kenya. Shinda ya wao, wengi wao huzungumza lugha ya mama, haieleweki na taifa. Ningependa muwape changamoto. Ufalme sio wa Wakikuyu pekee, hata kama wataongoza wafahamishe makabila yale mengine katika Kenya. Na huu ufalme ni wa pekee, si kama huu wa kawaida. Wale wanajua huu ufalme unalinganishwa na the last gospel revival ambao the springboard is in Kenya. Utaanzia Kenya, uvuke mpaka hadi kwa mataifa, mwisho wa dunia. Therefore, hata kama ni akina Ruto na akina Raila, inafaa vile wanaelewa kuna uponyaji, wajihusishe na huu uongozi ambao unaenda kuanza, sababu ndio ufalme utafanyika na ni lazima, it is unstoppable. Bila kuendelea sana, nitatamatishia hapo nikiwajulisha kwamba mjiandae, manake Mungu ameonya hivi. Ufalme ukitoka kwa Ruto, wakati ataweka nini mamlaka chini, ukipewa watawala wengine wa kidunia, mjitayarishe kwa machafuko ambayo hamtayawezana, yatakuwa machafuko mbaya kabisa. Kwa hivyo mubadilishe kutetea uongozi wa siasa ya kidunia muende kwa uongozi mpya.
Naitwa Kagikuyu godha tena na nikugodha kugodha. Naitwa Kagikuyu kugodha kugodha. Ni lazima tugodhe Ruto mpaka azeke. Ni high time Kasongo ujue Kesho hatukutarajii Central. Tumechoka na hiyo uongo yako ya kutudanganya. Na tumekuambia soko ya Githurai hautaenda kuifungua tena.
Umekuwa ukikoni na magoba, si ndio?
Umeshazoea kuifungua mara ya uongo. Umeifungua mara nyingi sana. Ukitudanganya danganya. Hiyo soko ni high time ujue watu wa Central wenye wanakaa pale.
Chafua bwana.
Ni high time Ruto ukae ukijua soko ya Githurai ni ya watu wenye wanakaa huko. Si ya watu wenye wanaenda kuokotwa Kikuyu.
Ruto pate Ruto pate
Unaweka majina zao kwa gazeti. Unaweka majina zao kwa gazeti ukuje kudanganyana. Tunakuambia ni high time hizo roli zenye umemwaga Githurai uziondoe.
mulia na
Unaona hizo marori zenye umemwaga Githurai hizo za maji uziondoe hapo, uzege nazo. Hatukuna huo. Hata sisi Wakikuyu tunajua kuchukua dimanga.
Umekuwa ni
Wakikuyu tunajua kuchukua dimanga. Tunakuambia hiyo tua yako unataka kuleta Central, utajua Wakikuyu wamechoka.
leo tumepanga.
Hata kwa TikTok unaona venye tunakuambia. Tunakuambia hatukutaki. Kura ya Mkikuyu hakuna yenye utapata hata moja.
Mkono.
Mkikuyu amechoka na wewe.
Hapana. Mkono huu jamani ninakuwa mbaya.
Mkikuyu amechoka na wewe.
Ah bwana.
Simwache nimalize bro.
Mimi si jamani, Usione nimenyamaza ukafikiria mimi ni muoga wewe.
Omosh, nimewasumbua.
Usiku bwana, wacha kufanya hivyo bwana.
Mimi nitaendelea kusema.
Wacha usione nimenyamaza ukafikiria mimi ni muoga.
Mimi Omosh,
Unaenda mbio.
Ah, sasa unataka kupigana, sasa unataka kupigana usiku wa manane.
simutulie niongee.
Ah, mbona ananifanyia hivi nini?
Sasa unataka kupigana usiku wa manane.
Nani ongea?
Mimi naendelea na kusema
Ama unaona usiku, ama anakuwa kama ni mwanamke.
Kasongo, mimi nitakuambia.
Tuache tumupigane sasa.
Kasongo ndaendelea kukuambia.
Ah, tuache mupigane.
Unajua wewe ndio unamchochea.
Kasongo ndaendelea kukuambia ama Ruto.
Wewe ndio unamchochea.
Ndaendelea kukuambia Ruto, ndaendelea kukuambia
Very good, very good, very good. Ungepewa jamaa cheki. Ungepewa jamaa dakika yake mbili aongee aende.
Bado atasumbua.
Central hatukutaki.
Pia huyu aongee. Si wewe umekuja ukafuata line.
Central hatukutaki.
Neno biro no
Ndio tunakuambia kama Wakikuyu ni high point ujue tumechoka na wewe. Venye ulifukuza Ndindi Nyoro, juu ulikasirisha watu. Ulikasirisha watu.
Ni dakika 2 nadhani sawa.
Watu walikasirika. Na ndio tunakuambia hutafika Central. Kwa hivyo wachana kukataza watu wa Central wakae kwa bunge venye iko. Kwa hivyo uliamua kukimbiza mpaka akina Joy Komburi. Juu hao watu wanatokea wanaongea ukweli, wanatetea Wakenya. Hawajui ukabila ni nini. Lakini wewe unataka Wakikuyu wajulikane ni wakabila. Na hakuna hata Mkikuyu mmoja mwenye ni mkabila. Kama tungekuwa wakabila, hatungekuchagua wewe Ruto. Wewe Ruto mwenyewe hatungekuchagua. Lakini saa hizi unafanya Wakikuyu wajulikane ni wakabila wakubwa. Je, hutaki kuwashughulikia?
Lakini imeenda.
Hautaki kushughulikia Wakikuyu.
Lakini imeenda.
Ruto hutaki kushughulikia Wakikuyu. Maendeleo za Wakikuyu wanakuja wanakuambia tunataka hivi na hivi. But hutaki kufanya hivyo. Umeamua kufukuza viongozi wao. Umeamua kufukuza viongozi wao kwa hizo viti. Umeamua kuambia kina Ndindi Nyoro wazege. Wacha hata sisi tukuambie. Venye tunasema juu tumeumiza watu wetu. Umeumiza Wakikuyu. Wacha tukuambie ni high point hata wa uzege. Hiyo Central yenye unapanga kuenda tua hautakanyanga. Hautakanyangwa. Sasa ni high time ujue hata Wakikuyu wanajua kuinua mawe. Hata Wakikuyu wanajua kuinua mawe. Kwa hivyo ujue utazega. Utazega. Umesikia Ruto? Tumekupatia masaa 3, hizo roli zimemwagwa. Hizo roli zimemwagwa hapo Githurai ziondolewe.
Bado naingia Nairobi, but tulia.
Na itoka Gikuyu godha tena.
sema itakuwa kishinda na ananyang'anywa. Hiyo mimi sitaki kuongea. I'm a citizen of this Republic of Kenya. Therefore, I want to send my quick message to the government of nini huko inaitwaje?
Vietnam.
Vietnam. Yes.
That.